Kwanza mstari wa 10, sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16, nisubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Lakini leo ninaomba nikufundishe kwa engo nyingine ya kwamba ukijua ya kwamba Bwana amekufanyia nafasi na utazidi katika nchi, utaamini katika mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Utaamini katika mipango yake juu ya maisha yako. Hautong'ang'ania vitu, hautokatishwa tamaa na kitu chochote, kwa sababu kwenye kufungua mwaka niliwaeleza ibada ambayo tulitoka hapa last time ya kwamba as long as ni Mungu ameamua kwamba utaingia sehemu fulani, haitojalisha nani hataki, utaingia. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Hata lini utang'ang'ania hiyo toxic relationship? Hata lini utang'ang'ania hao marafiki ambao they bring nothing but chaos in your life? Hata lini utang'ang'ania vitu ambavyo unajua kabisa vinakuumiza, lakini umekosa ile courage ya kumwamini Mungu kwamba he can do better? Utalia hata lini kwa kitu ambacho wewe unajua huwezi kukibadilisha? Atakayefanya ni Mungu, sio mtu. Kwa sababu unfortunately hawa ambao umewang'ang'ania au umewakeep ukihisi kwamba pale ambapo patatokea uhitaji watakusaidia, they never even show up. Sawa? Kwa sababu kwa namna nyingine that's idol worshiping, kwa sababu huamini kwamba Mungu atakusaidia, huamini kwamba Mungu atakuvusha, lakini umeattach kwenye wazo lako kwamba fulani ndo atafanya. Haleluya. Kwa hiyo hapa Bwana anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Let God direct your steps. Kwa sababu leo watu wanajiua kwa ajili ya kuachwa. Leo watu wanajinyonga kwa sababu labda kuna deal fulani limego wrong, amepata hasara kubwa sana. Lakini hiyo ni kuona kwamba labda kile ndio kilikuwa kimeshikilia maisha yako. Lakini you had a life before that and you'll have life after that. Hallelujah. I know it is not easy, lakini ukishamuelewa Mungu na namna anavyofanya kazi zake, shetani hawezi kukuonea kiasi hicho.
Amen.
Kiasi cha kufika sehemu ukaona life has no meaning. Amen.
Amen.
Twende mstari wa 7, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwa hiyo faida kubwa ya kumtegemea Mungu, ya kufata maelekezo yake, yeye anajua yale ambayo wewe huyajui juu ya mtu. Unaweza ukawa umeitazamia kazi sana, pengine umefanya interview umeona ni nzuri, lakini ile kazi usifanyeje, usipate. Ukaona kama una bahati mbaya sana, lakini kumbe Mungu anajua yale ambayo wewe huyajui kuhusu pale mahali ambapo ulikuwa unataka uende. Sawa eh? Unaweza yani mambo ni scenario ni nyingi ambazo sisi tusipofanikiwa kwa akili zetu huwa tunakuwa disappointed sana, tunaumia sana. Lakini Mungu anasema haangalii nje, yeye anautazama moyo. Alafu sisi, mimi na wewe wenye damu na nyama, hatujui moyo wa mtu umebeba kitu gani. Yese akawapitisha wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Yaani unajua hawa ambao walipelekwa pale ni wale ambao walikuwa wanaonekana wana hizo qualities, wana ile possibility ambao labda kwa namna moja au nyingine ndio wanaweza wakawa wakachagua mmoja wao pale akawa ndo mfalme. Lakini Mungu ameshamwambia Samueli, mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia, siangalii nje, ninautazama moyo. Mungu alikuwa na wakwake ambaye ameshafanyaje, ambaye ameshamchagua, ambaye hata baba yake mzazi hakuwa amemweka into consideration. Kwa saa ingine hata mtu wako wa karibu anaweza asiwe amekiona kile ambacho Mungu amekiona ndani yako, kile ambacho Mungu amekuona kwenye hicho unachokifanya. Tuna shuhuda nyingi ambapo watu walitaka kufanya vitu tofauti tofauti na walikatia tamaa na watu wa karibu, and sio kwa ubaya. Saa ingine someone is not hating, yeye akili yake ndio imeishia hapo, ufahamu wake ndio ulipoishia hapo. Sio kwamba ni rafiki mbaya, sio kwamba ni mzazi wako hakupendi, kwa sababu probably yes, alikuwa anaona Daudi ni mdogo, hayuko qualified kuanza kufika kwenye mambo ya kuwa anointed na vitu vingine. Sio kwamba labda hakuwa hampendi mtoto wake, lakini Mungu ana operate tofauti. Kwa hiyo naomba tuelewe kitu kimoja. Tunaposema Mungu ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi, naomba tuzingatie neno Mungu ametufanyia nafasi. Kwa hiyo tuenende katika njia za nani? Za Mungu, not on our own understanding, kwa sababu the moment tukiamua kwenda on our own understanding, tunapishana na kile Mungu anachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaweza ukahisi kwamba asubuhi nilikuwa nampa ushuhuda mmoja Wini, nikamwambia kama kuna somo ambalo nimelipata, kuna mtu alinipa ushuhuda fulani jana mrefu sana, nikamsikiliza. Then the Holy Spirit was talking to me kwamba saa ingine kwenye maisha tunahisi kwamba kwa kuwapampa watu, labda kuwafanyia vitu vizuri, kuwasaidia, sijui kufanya hivi, labda wale watu ndio watatupenda, wataona umuhimu wetu. But it is not true. Kuwa mwema ni muhimu. I'm not saying don't be a good person, don't help people. Lakini hakikisha unapofanya hivyo usi expect kitu chochote, kwa sababu the moment una expect utakuwa very much disappointed. And I have learned wale watu ambao most of the time unakuta mtu amefanyia vitu vingi ndio watu wanakuaga wanakuja kumchukia sana. Sijui kuna uhusiano gani kati ya hivi vitu viwili, kwa sababu unamsikiliza mtu, yes, inawezekana huyu mtu ana matatizo, lakini vitu ambavyo mtu amefanyiwa na lawama alizozibeba juu ya huyu mtu, it is weird. Sijui naeleweka. Kwa hiyo acha Mungu afanye hiyo nafasi. Sawa eh? If someone will love you, will just love you. Unajua mtu akiamua kukupenda hahitaji sababu. Anakupenda tu. Haya mengine anakuwa tu ni nyongeza. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi, usijiumize na wala usije ukajikuta umemkosea Mungu kwa ajili ya kutafuta kupendwa na mtu. Ni heri ukatengeneza na Mungu, atakupa wale walio wa kwako. Pale ambapo unatakiwa kufanya lililo jema, fanya kwa ajili ya Mungu wala si vinginevyo. Ukibahatika ambaye Mungu amekupa nafasi ya kumfanyia aka appreciate, hiyo ni baraka, ni neema. Sawa? Lakini ikiwa otherwise usishangae. Lakini kama wewe reason behind you are doing that ni ili yule mtu akuone tofauti, utakuwa disappointed vibaya mno. Kwa acha Mungu atengeneze hiyo nafasi. Don't force things. Ujue ukweli wote. Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wafanyeje? Wamlete. This is God creating a room for someone. He was minding his business, anachunga kondoo zake, huku anatafutwa akawa anointed kwa mfalme. Hivyo ndio Mungu anafanyaje? Anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. I think tumeshawahi kusoma hili somo kwenye engo ya divine visitation, na tukaomba tukasema, yule ambaye yuko responsible kubadilisha maisha yangu hatoketi mpaka ambapo atafanya ile assignment. Yule ambaye yuko responsible kunivusha hapa mahali hatoketi mpaka pale ambapo atalifanikisha hilo jambo.
Mpaka kile ambacho Mungu amemtuma kufanya, kwa sababu Mungu anatumia watu. Akiamua kuja kukuletea good business deal, atamtumia mtu. Basi akamtuma mtu, kwa sababu what if Samuel angesema basi nitarudi siku nyingine, si ndio? Si ni delay hiyo ya kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunakataa hizo spirit of delay. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Haleluya.
Amen.
Mwambie Mungu, umetuahidi kututengenezea nafasi kama ulivyomtuma Samueli kwa ajili ya Daudi, na akasimama kwa uaminifu mpaka alipompata muhusika. Basi wa kwangu ambaye umemtuma kwa ajili yangu, may that person locate me.
Amen.
Hallelujah. Let it be a husband, let him locate me. Let it be a business partner, may he locate me. Hallelujah. Yule ambaye anakuja kutimiza lililo la Mungu kwenye maisha yako, yule ambaye anakuja kufanya assignment ambayo Mungu amemtuma kwa ajili yako, akakufikie kwa wakati. Ni muhimu kusema kwa wakati kwa sababu kuna watu wanajikuta hawafikii kile ambacho Mungu alitaka wafikie, sababu walichoka. Delay zilitokea, bahati mbaya wakachoka. Tunatiwa nguvu mpya, ni kweli, lakini shetani naye anakuwa yuko hapo kukuvuta. Tangu siku ile, basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninakutamkia katika jina la Yesu, mafuta mabichi yakawe juu yako, nguvu ya Mungu ikakujie kwa nguvu,
Amen.
nguvu ya kuoperate katika viwango vingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka neema juu ya matoleo ambayo watoto wako wameandaa. Mungu unayeutizama moyo, usiotizama nje, unayejua nia ya ndani ya mtoto wako, ninatamka ongezeko, ninatamka mpenyo, ninatamka breakthrough ya ajabu. Baba, wanapoingia katika wiki mpya katika utafutaji, wakauone mkono wako, wakaione neema yako, afya zao zikaimarishwe, roho zao zikaimarishwe, uchungu usinenwe juu yao, kukata tamaa kusinenwe juu yao. Kila kilichowazunguka ambacho ni cha kuzimu tunakiteketeza kwa jina la Yesu. They will prosper in the land in the name of Jesus. God, you are making a room for us. Umetengeneza njia, umefanya nafasi. Baba, mchana wa leo tunasema ni asante. Mchana wa leo Bwana, ninaomba kwa ajili ya watu wote ambao Baba wanatoa fungu la kumi kwenye madhabahu ya Women of God. Ninatamka ahadi zako hazitoachana nao, neema yako haitoenda mbali nao. Baba, tazama, umeahidi kufungua madirisha ya mbinguni, umeahidi kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, umeahidi kukemea yule alaye. Hapatokuwa na mtu ambaye ameamini kipato chake kwenye madhabahu hii ambaye atakuwa maskini. Hapatakuwa na mtu ambaye ameamini kipato chake kwenye madhabahu hii ambaye atakwama, ambaye ataaibika katika jina la Yesu. Baba, watazame partners ambao wameamua kunishika mkono kwa habari ya kuendesha huduma. Oh, haleluya! Ninafungua hiyo neema kutoka mbinguni ikashuke mahali hapa, ikawakumbuke kuhitaji kwao, ikawakumbuke kutafuta kwao, hata wale ambao Mungu kwa namna moja au nyingine yako mambo yako sawa, ninatamka Mungu unaenda kutengeneza.